Sasa mnataka kweli kila kitu akifika rais ndiye atoe amri? Huyo wa TANESCO, kwa nini umeme mpaka huyo amenunua transformer? Wa TANESCO yuko hapa, manager wa TANESCO. Kwa nini umeme mpaka alijinunulia? Palikuwa na tatizo gani wakati transformer ziko kila mahali? Ninajua utazungumza sana, nitakuwa na kuonea tu. Mwisho utapata pressure bure. Ngoja nikuache nisije nikapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu bure. Lakini problem tunayo sisi viongozi. Sasa ninataka, kwa sababu ndio mnataka kwenda kwa mwendo huo, watu wa TANESCO, watu wa maji, kwa viongozi wote niliowataja, waziri wa maji, waziri wa umeme wa nishati, waziri wa viwanda, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mlisimamie hili. Na ninawapa mwezi mmoja wote mlisimamie na makatibu wakuu wenu na nani. Ni lazima tufike mahali tutoe decision. Inawezekana mimi sifai kabisa kuwa mwanasiasa, lakini potelea mbali, ngoja niwanyooshe kwanza katika kipindi hiki changu. Nikishaondoka mtastarehe. Haiwezekani tusiende kwa utaratibu huu wa mazoea. Kwa hiyo mumhakikishie mmemletea umeme. Hiyo transformer kama alinunua muilipe watu wa TANESCO, kwa sababu transformer ni mali ya TANESCO. Hawezi akanunua transformer yake halafu hawa anawalipa umeme. Muilipe. Tafuteni hela huko huko za TANESCO kwenye bajeti yenu mumrudishie, halafu mfanye process ya kawaida.